Kwamba tunafaa mtoto wako anafaa kuuliwa.
Hapana. Alafu nyinyi mkamsupport na niliwasaidia kwa mission zote.
Sasa kama mtoto ni nyoka, binadamu anafaa kuishi na watu?
Si mngetafuta option nyingine ya kumsaidia?
Tulifaa kutafuta option nyingine ya kumsaidia.
Eh, mngetafuta option nyingine ya kusaidia mtoto. Mbona mlifanya kila kitu?
Umejua in the first place, okay, in the first place your sister alikuforgive on each and everything ulifanya, si ndio?
Aha.
Alikuforgive na your sister was ready to work with you, si ndio? Right now after each and everything, wewe umepotea, hata namba yangu ukablock namba ya Desti, and we knew ya kwamba hii kitu imeisha. Right now we should work together.
Sasa niliblock namba na reason.
Yeah.
Sasa hiyo ndio kitu hamuelewi.
Yeah.
Juu hamkuwa mnanipata like si niliwaambia ilikuwa niwasaidie nisaidie kudeal nayo kwa mission zake zote na mni protect, si ndio?
Yeah. Yeah.
You failed to protect me and later on au hadi watu wa Ukurukuchu walikuwa wametumwa wakuje wachukue mtoto.
Yeah.
Na hamkuni protect, mlikuwa mnataka mtoto wangu auliwe. So like sikuwa napata any.
Yes, hello, hello guys, what's up good people? Is your boy here Riaga mwenyewe kama kaka Adama manze. Tunasemanga ni shukran kabla na baada ya kumaliza, and we really appreciate you guys for each and everything yenye mnatufanyia. We really appreciate you for your support. We really appreciate you for your comment, subscription and each and everything manze. I cannot just say any word like, but nasema tu ni shukran guys kwa sababu ya your support and everything manze. It means a lot to us guys. I really appreciate you for the pieces of advices and everything yenye mmefanya guys. I really appreciate you. Najua jana niliwabo sana, lakini tunajua hali inakuanga, hali ya maisha inakuanga hivyo. Actually mimi nilishazaliwa mtu wa kuongea na bado naongea tu kidogo kidogo actually. So guys, niko hapa hivi na nimekuja hapa at least ku update on 1 2 3. Na before ni update guys, let me first of all pray and then tujue ni mambo gani ambayo imetuleta hapa. After that guys, tuta go straight to the point. Yeah, our God who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given me, Jehovah Jireh. We glorify your name, we lift your name above all the name, for you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. We glorify your name, Jehovah Jireh. Be with us, be with me, Jehovah Jireh, and it is in the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen. So guys, the main reason why nimekuja hapa at least nikuje ni update on 1 2 3 whatever is happening right now na kila kitu yenye inafanyika, na tunataka tu tuziweke wazi at least nyinyi pia mjue ni nini inafanyika right now kwa ground. Actually, mliona jana there is a msichana alikuja kwangu akisema ya kwamba ana claim ya kwamba kina Omondi ni watoto wao, kina Spence ni watoto wao. Najua guys, a lot of people wana complain, wananiambia ya kwamba nina fail queen actually, lakini suppose nimewapatia hii kitu yenye ninavaa sahi into your shoe. Suppose nimeweka hii kitu into your shoe, hata nyinyi hamngewezana nayo guys. Imagine, yeah, imagine me by the way, the main reason why nilisema hivyo kwa sababu I don't want to make fake promises. Najua kuna watu wanaelewa na ninajua kuna watu hata ufanye nini hawataelewa actually. So guys, it is hard na tunaendelea tu na majukumu yetu na tunaendelea tu na kufanya uchunguzi yetu mdogo mdogo actually. Ninajua the devil is also a liar, anaweza chukua nafasi ya kila kitu. Maybe waliona ya kwamba nime give up na wao pia wakasema ya kwamba kama nime give up wao pia wakuje. So nimekuja hapa guys kwa sababu I just want to update you on each and everything which is taking place right now. Yule msichana actually, yule msichana alikuja, sijui alisema ya kwamba atarudi leo, lakini mi hata kumeet na yeye I don't want to meet with her. Maybe akikuja place niko abruptly, that is when we can meet together, lakini I don't want to meet with her actually. So guys, mimi nimejaribu kadri ya uwezo yangu, nimefanya juhudi juu chini kadri ya uwezo yangu, lakini hii kitu yenye mnasema ya kwamba mimi nimefelisha queen and everything guys, how should I promise somebody? And then I see a lot of people wanasema ya kwamba ati ni watoto wa queen ndio wako home. Actually that is a lie. Si ati ni watoto wa queen ndio wako home. Mtoto wa queen mmoja ndio wako home actually, na watoto wengine wawili wako home. So hii kitu yenye mnasema ya kwamba watoto wa queen pekee ndio wako home, hiyo ni uongo actually. Mtoto wa queen mmoja ako home na wengine pia wako home. So me I do balancing actually, I do balancing. So hizi vitu zenye mnasema ya kwamba sijui nini nini, and then a lot of people pia wanasema pale ya kwamba Riaga sijui we did. Okay, I don't want to speak a lot guys, kwa sababu with me I am really stressed each and every day actually. Mimi natamani tu hii vita itaisha lini, at least nikuje ni I just live my life. I just live my life. Kuna people pia walikuwa na suggest ya kwamba nipeleke watoi kwa day school. Just imagine wakienda day school and then watakiwa on the road. Hizo malama zote ama mtanilaumu mimi tu mwenyewe, bado ni mimi mtanilaumu actually. So hizo lawama zote mtaniekelea. So guys, this thing is getting hard and this thing is getting hectic. Na leo nimekuja hapa at least ni update on whatever is taking place, na tunajua ya kwamba kila siku, kila day, kuna kitu mpya ambayo inakuja actually. Najua right now guys, I'm the most okay, I don't want to talk about that. Nilifanya investigation zangu guys, nilifanya investigation zangu na nikasema ya kwamba leo lazima niwaletee live on camera what is happening, what is taking place, and that's the reason why niko hapa. Nimeambia cameraman wangu la kwamba afungue kamera. So guys, nimefanya juhudi zangu juu chini, nimefanya mkakati zangu juu chini. Nilikuwa najaribu ku reach out Sharon lakini sikuwa naweza mfikia until tukafanya mkakati, kumbe alikuwa ameni block. Tukafanya mkakati tukasema ya kwamba we have to try each and every means. So tulifanya mkakati until tukapata namba ingine ambayo Sharon anatumia. And that's the reason why niko hapa, at least ni mcall nijue mambo inakuwa vipi, kama anajua anything yenye inafanyika right now, na mbona all this while hajakuwa akicommunicate na sisi actually. So without wasting a lot of time, wacha tumcall tujue atasema aje, wacha tumcall tujue Sharon ako aje na mpango yake ni gani, and that's the reason why niko hapa. Cameraman, unaweza nipatia simu ama you can dial the number yenye nilikwambia, tumcall tujue nini yake iko aje. Nipatie tu simu, nisaidie tu simu and then tujue maoni yake iko aje, and then atuambie kila kitu actually, atuambie kila kitu yenye inafanyika. Yeah. I hope atashika guys, I hope atashika, na akishika is when we will know kila kitu venye ipo actually. Yeah, I hope atashika.
Hello.
Hello, habari yako?
Yes. Nzuri.
Unaongea na mtu hapa. Sijui kama unaweza ni recall. Nimejaribu kukucall na namba yangu na huko unashika.
Ni vile sikuwa najisikia kuongea.
Hauko unajisikia kuongea?
Eh,
Mbona huko unajisikia kuongea, Sharon?
juu after kila kitu venye tulifanya and niliplay part yangu, mlikataa kuplay part yenu.
Yeah? Si tulikataa ku okay, to mean ushajua hata mimi ni nani?
Yeah, mbona nikose kujua?
Ushajua mimi ni nani?
Eh, si wewe ni Riaga ama?
Eh, mimi ni Riaga, lakini sasa mbona basi ulini block? Kwa sababu mimi nikaangalia vizuri kwa simu yangu nikawa umeni block.
Sababu sikuwa najisikia kuongea, like sikuwa na anything ya kukuambia. Nilikuwa nimeboeka tu.
Haukuwa na anything ya kuniambia mimi.
Nilikuwa nimeboeka, ndio sikuwa nataka mnireach in any way.
Na sasa ulienda wapi? Kwa sababu sisi tunakutafuta hata place yenye ulikuwa unakaa ulihama and everything. Ulienda wapi?
Kwenye niko sitawaambia, kwenye niko saizi siwezi waambia. I just need time.
Hutatuambia. Ha?
Eh, kwenye niko mbona niwaambie kwenye niko saizi?
Mbona ukose tu kutuambia na Sharon vile tuli na hata nasikia kuna watoto wengi hapa wanacheza and everything. Okay, ulituahidi ya kwamba utakuwa na sisi, wewe ukatusaliti sahii haupatikani.
Ni nyinyi mlinisaliti, sio mimi niliwasaliti. Si ni nyinyi mlikuwa mnataka kuua mtoto wangu.
Tulikuwa tunataka kuua mtoto wako.
Eh,
Who said that? Si ni sister yako ndiye alisema ya kwamba tunafaa mtoto wako anafaa kuuliwa?
hapana. Alafu nyinyi mkamsupport na niliwasaidia kwa mission zote.
Sasa kama mtoto ni nyoka, binadamu anafaa kuishi na watu.
Si mngetafuta option nyingine ya kumsaidia?
Tulifaa kutafuta option nyingine ya kumsaidia.
Eh, mngetafuta option nyingine ya kusaidia mtoto. Mbona mlingoja na mkafanya kila kitu?
Umejua in the first place, okay, in the first place your sister alikuforgive on each and everything ulifanya, si ndio?
Aha.
Alikuforgive na your sister was ready to work with you, si ndio? Right now after each and everything, we umepotea, hata namba yangu ukablock namba ya Desti, and we knew ya kwamba hii kitu imeisha. Right now we should work together.
So, niliblock number na reason.
Yeah, yeah,
Sasa hiyo ndio kitu hamuelewi. Juu hamkuwa mnanipata like si niliwaambia ilikuwa niwasaidie nisaidie kulinda kwa mission zake zote na mni protect, si ndio?
yeah, yeah, yeah,
You failed to protect me and later on au hadi watu wa Ukurukuchu walikuwa wametumwa wakuje wachukue mtoto.
yeah.
Na hamkuni protect, mlikuwa mnataka mtoto wangu auliwe. So like sikuwa napata any safe place kwa sababu mtoto wangu anataka kuuliwa na wale na nyinyi pia mnataka kumuua.
Okay, na umejua your child was a harm to the society, si unajua hiyo?
Ufahamu, lakini siku nilikuwa nishamtoa karibu na watu. Alikuwa Ameshapata venye anaweza cope na hiyo nature yake.
Alikuwa anaweza cope na hiyo nature yake.
Eh.
Okay, right now nikikuuliza uko wapi, because I just need to talk to you, nijue uko wapi at least.
Siwezi waambia penye niko.
Umejua itanisaidia kwa sababu I just need to talk with you.
I can't. Itasaidia ndio mkuje mumuue.
Azia hatutaki kumuua. Me, I just need to talk with you, at least we have a conversation. Sharon, we ni mtu mkubwa, mi ni mtu mkubwa, we can have a conversation.
Mimi ni mtu mkubwa, ndio maana I'm also like I can make my own decisions na nisha make decision. Hakuna day tutapatana tena.
So oh, hakuna day tutapatana tena in life.
Sisikii kuwaona. Mm. Yeah.
So to mean you have just decided to betray your sister like that.
Because mlinibetray pia. You promised to protect me and my family.
So what? Okay. Sasa sai okay, ulirudi kwa kina sijui ya kukurukucha kina Gwanda.
Hapana, sijarudi huko. I'm on my own.
Auje you are
Saizi support any side. I'm on my own.
you, you are on your own.
Yeah, I'm protecting my child.
You are protecting your child and
Mm, kwanza I'll be coming for my sister's kids too.
you will be coming for your sister's kid.
Yeah, tawakujia.
Mbona okay, mbona uwakujie na ni mimi ndio nilipatiwa hiyo jukumu ya kukuwa na wao?
But they are not your relatives, ni wangu.
They are not my relatives.
They are my ona ni they are my relatives, my blood relatives. So wewe mbona ukae na wao?
So unataka kuwakujia?
Eh, nataka kuwakujia.
Umejua wewe ni relative wao, sikatai, lakini what about ukifanya ile kitu ulifanyia sister yako?
That's up to me to decide. Sio unafaa kuamua.
And why, okay, why do you want to be with the kids? Mbona unataka kukuwa na hao watoto?
I have my own reason.
You have your own reasons.
Mhm.
To mean kuna mtu ulituma kwangu, okay, ulituma mtu kwangu kukuja kuchukua hao watoto.
Yeah, na amenipea information na tumekataa. So itabidi in a few months time, maybe in a month and some weeks tawakujia kama bado umekataa.
Okay, ni wewe ulimtuma.
Ni mimi nilimtuma.
Mbona umtume? Umejua all this time nimekuwa na hao watoto nikiteseka nao. Mbona at this point ndio unataka kuwachukua?
Nataka kuwachukua nichukue full responsibility of them. Like nataka kuwa responsible for eh.
Uchukue full responsibility. Like uchukue full responsibility of them.
Yeah, ni take care to my relatives. Mbona nisitake care?
Na nini imekuja kwa mind yako ikakwambia ya kwamba it is now the right time ya kuwachukua?
When nilikwambia to have my reasons.
You have your reasons.
And you have no voice on them, like hufai kuongelelea hata.
Sifai kuwaongelelea.
Mhm.
Na mimi ndio okay, umejua okay, mi sikatai tuliwafanyia vibaya, sikatai, lakini it was instructions from your sisters.
You betrayed us, like mlinifanyia vibaya kabisa, hata unafaa kuona hiyo. Instructions from my sister to kill my baby after failing to protect me and my family.
To mean unajua kitu imefanyikia Queen Lilaya right now.
Siwezi kukwambia.
Ha?
Kama ni mimi nilimchukua, acha nikwambie hivyo basi.
Ni wewe ulichukua sister yako.
Aha.
Yaani okay, what happened? Nini ilikufanya ukamchukua?
Akae mbali na nyinyi kidogo. Because mlikuwa mna mistreat na najua later on mngetumia mwili yake kwa other things zenye zina benefit nyinyi.
Akae mbali na sisi. Ati tungetumia, so ukaamua kumchukua.
Eh, si hayuko hapo ni kuna watu walimchukua alafu nikamchukua. Mkimtaka mnaweza enda Kisii, kuna place inaitwa Suneka, mchukue huko.
Like umechukua mwili ya sister yako siji wapi?
Iko Suneka Kisii.
Iko Kisii.
Eh, Suneka. Enda Suneka.
Suneka.
Aha, Kisii.
Mimi umejua mimi I will not, why did you just have to do that, Sharon? Why did you just have to do that?
To punish you all for everything that you've done for me.
This is your sister. You betrayed her the first time. This is now the second time. Why did you just decide to do that actually?
For my sister, like the betrayal, saizi sijambetray sana because I'm just doing this to protect my family. But for you, I just want to punish you for betraying me, making my sister fail to protect me.
Okay, you are okay, you are doing that to protect your family. Yet your sister ana cry ya kwamba yeye anataka kubariwa. To mean mlienda mkamtupa tu.
Hata kuwa buried until I'm sure that my baby is safe. When I, mm-hmm.
Hata kuwa buried. So sasa hivi mmemweka wapi?
Mkienda hapo na bado ako Suneka, ako Suneka hapo Kisii tu.
Anafanya nini hapo? Like anafanya nini? Kwa sababu mimi okay.
Hakuna kitu anafanya, mwili iko tu kuna mtu niliongea na yeye ameweka mwili safe. Iko preserved vizuri.
So the body is being preserved.
Yeah.
And your sister ana demand for justice ya kwamba yeye anataka ku rest in peace. What should I do? Yeye ana
I can't see, no, sure that my baby is safe.
yeah? Ati?
She won't be buried until I'm sure my baby is safe.
Your sister won't be buried until your baby is safe.
Yeah.
Wow, sisi tutafanya juhudi juu chini tuone. Okay, mimi what I know, you betrayed her the first time, right now pia umembetray kwa sababu alikuwa anataka what rightfully be
Sijabetray, this is just the pain of a mother.
A pain of a mother.
Sijabetray, Yeah, the pain of a mother. You're supposed to be understanding this.
So ni wewe ulilipana wakaenda wakachimbua. Wow, guys, credit imeisha na at least the information tulikuwa tunataka. Yeah, the information tulikuwa tunataka at least tushapata guys. So tushajua ni nani alienda aliplan all these things za kuchimbua mwili ya Queen Lilaya, and right now guys we are starting our own ways ya kuenda kutafuta hiyo mwili guys. We just hope for the best, and right now tushajua each and everything. Tunajua ya kwamba yule msichana ambaye alikuja hapa jana alitumwa na nani? Alitumwa na Sharon. So guys, just be with us, be with us in prayers kwa sababu that is the only thing you can do for us right now. Ni vile credit imeisha, siwezi pata enough information right now. Yeah, credit imeisha, I cannot get enough information. And I also thank you guys for kwa sababu ni nyinyi mna reason ahead, nyinyi mliona kila kitu yenye itafanyika, na right now guys tuna head hapo. Hatujui mwili iko wapi in the first place, hatujui what Sharon is planning, hatujui mbona Sharon aliplan akaenda pale akachukua hiyo mwili guys. We can just reason hapo pamoja and then tujue mambo inakuwa vipi na tujue ni vipi tunasaidia Queen Lilaya. That is the only thing right now we can do guys, kwa sababu without you guys we cannot make any step. Without you guys we are just like, ni nyinyi ndio mnatu keep pushing. And right now guys we want to start, tunataka kujua Sharon ako wapi, lazima tumtrace. Na yule msichana pia akikuja hapa lazima tuchukue simu yake, lazima tu sanitize, lazima tujue each and everything, each and every plan yenye inafanyika. And right now tushajua ya kwamba hizi vitu zote zilikuwa planned. So let us wait for the next thing yenye inaenda kufanyika. The best thing you can do right now guys, just subscribe, like, share, comment. Till we meet again guys, we just say